Ni mwaka 2023, ni kukaribishe Mtanzania mwenzangu mwana Afrika Mashariki, na tunaanzia wapi? Baada ya kipindi kilichopita kupata ile tathmini kubwa kabisa ya kule tulipotoka na mpaka sasa ambapo tulipo. Leo hii tunaanza kipindi chetu kingine tukiwa nchini Kenya, tukiwa Voi, tunasema tuko Taita hapa, na ile eneo ambalo tupo leo tunaita Mwatate. Unajua huku nako wana ile mwa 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 huku maeneo ya Taita kuna nini? Mwatate. Mwatate ndio eneo ambalo lipo ama Taita Village ambapo ndio ni tunasema ile sisal plant, eneo ambalo linalimwa kilimo kile cha mkonge. Tutakuja kuona mkonge wenyewe siku Jumamosi na Jumapili kwa maana leg 1 na leg 2. Lakini siku ya leo tuko kwenye Africa Rally Championship ambayo inajulikana kama Equator Rally. Mzunguko ni wa pili baada ya Ivory Coast, tumekuja hapa nchini Kenya. Hii event ilikuwa ni ups and down, mara ipo mara ipo, mara imetoka mara imerudi, yani ilikuwa inavuta ni kuvute, lakini at the end event imefanyika na tuko hapa kuhakikisha kwamba kweli event inafanyika. Mimi niko na David Matete na timu nzima ya Racing Show. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea yale ambayo tunayaona kwa ajili ya kukupa wewe burudani nzuri sana. Sio wote wanapata nafasi ya kuingia ndani ya stage kuona, lakini Racing Show ina hiyo access ya kufanya vitu vizuri. Mambo vipi Matete?
Ase poa kabisa na mimi.
Salamu.
Safi kabisa.
Tupo Taita.
Yes.
Tunapata vitu vizuri. Gari almost gari 20 zilikuwa zimeparticipate, zilisema zitashiriki, lakini so far gari 18 19 ndizo ambazo zimekuwa official ndani ya event hii.
Yeah. Zinashiriki 20 lakini tumepata yes, ni kweli.
Kwa ufupi tu, nini unachokiona katika event baada ya sasa kukubalika kwamba sasa event inafanyika? Mara tulisikia City Club, mara ilikuwa wapi?
Yeah, kikubwa kwanza tunashukuru kwamba tupo hapa tena. Okay, tumefanya vitu vikubwa sana ambavyo vinaweza kufanya kwamba hadi tukaweza kufika hapa, lakini kikubwa ni kwamba sasa tupo kwenye raundi ya pili, na raundi hii ilikuwa kwenye mchakato wa kuwepo kuto kuwepo kuwepo kuto kuwepo, lakini tunaona kwamba serikali ya Kenya imeingilia kati kwenye department ya motorsport, wizara ya motorsport imeingilia kati.
Wizara ya Motorsports, yeah. Wizara ya Sports.
Yes, wizara ya sports, yes, Kwa hiyo imeweza kuingilia kati kuhakikisha event inafanyika kwa sababu isingefanyika kungeweza kuwa na yellow card au ingeleta maswali mengi kwamba kwa nini WRC inakubalika alafu ARC, yani mnakikataa chenu mnaenda kwa.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ilete image nzuri na tumeweza kuona watu wenye nia njema ya michezo wameingia na kuweza kufanya kinachoweza kufanyika.
Wakati tunazungumza unaweza kuona hapo pale Voi Lodge, ceremonial start ikiwa inaendelea.
Yes, Voi Wildlife Lodge.
Tunaweza kuona jinsi nani magari yanaondoka kule yanakuja huku, lakini serikali imefanya kitu kikubwa, serikali kuingia 100%.
Yes.
Tumeshuhudia mwaka jana tunaweza kuona sponsors mbalimbali, lakini hii unaweza kuona kila aliyeingia anafanya jambo fulani.
Yeah.
Serikali ndio imeweka mzigo, kuna sponsor ambaye ametoa shamba, lakini kuna sponsor ambaye ametoa hoteli na kuna yani hivyo ndivyo ambavyo
Yani wamegusa vitu muhimu tu, alafu vitu vingine vyote serikali inafanya wenyewe ikijumlisha na hiyo kamiti ambayo imekabidhiwa ya WRC, na hicho ndo ambacho tunachiona kwa upana huo. Sasa tunaweza tukaona tusiione ile Equator ambayo we used to see, yani ile Equator ambayo tunaiona miaka yote, Equator kubwa, Equator machopa, Equator nini nini, lakini sasa hivi imekuwa very limited. Yani unaweza ukasema mbona kama utafikiri kama NRC round ya kawaida, yani ile ile, lakini sasa hii ndo ARC yenyewe na ndo inafanyika gari 18 na I hope itaenda vizuri bila shaka, kwa sababu timu ni ile ile, lakini wamebanwa kidogo kwenye swala la budget.
Tumeona Gurjit toka Tanzania alikuwa ni mmoja kati ya washiriki, lakini at the end last minute hatukumuona kwenye documentation.
Yeah, ni kweli tulitegemea kwamba tungeweza kupata foreigner au dereva mwenzetu kutoka Tanzania, lakini sasa tumeona kwamba ameshindwa kushiriki kwa sababu ya kadha wa kadha, lakini yeah, ingekuwa imeleta image nzuri sana kwa sababu mara ya mwisho mtu ambaye alikuja hapa alikuwa ni Emmanuel Limo nafikiri. Ehe, alikuja Emmanuel Limo, lakini kabla hapo alikuwepo
Ahmed na Randy
alikuwepo
alicheza Ahmed Well na Randy Bird.
Na Randy Breed, yes, yeah. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Kwa Gurujit kutesti Skoda Proto. Kwa hiyo yeah, nafikiri next time au labda najipanga kwa ajili ya Iringa.
Tukijaribu kuangalia ARC ya mwaka huu, wengi hawakucheza ile ARC ya kwanza kwa maana ya Ivory Coast, Rally Bandama. Wengi wanaanzia hapa, na tunaweza kuona mtu kama Karan Patel, contender wake Leroy Gomes ambaye ndo Africa champion, hajaja kushiriki, nafikiri anajaribu ku groom mtoto wake zaidi, labda atacheza rally zinazokuja.
Hajaja kushiriki, yeah.
Lakini Karan Patel tunaangalia mshindani ambao Karan Patel anao katika ARC hii ni nani? Jas Mangat tunaweza kumuona hapo, lakini tunaweza kuona Rally Star ziko gari tatu. Tunakuja kumuona Canobbio yuko na Hyundai ile.
Yupo hapo.
Je, ushindani huu kwa Leroy Gomes, kwa Karan Patel, kuna mtu anaweza kumchallenge?
Ni kweli kabisa. Rally sio mchezo wa kuna mtu anaweza kumchallenge na kuna mtu ambaye anaweza kaenda nao mpaka mwisho. Rally Bandama ilikuwepo, lakini naona kila mtu akatia entry afu akatulia kwamba nasikilizia, anaenda anaenda anaenda, kila mtu ameona aendi, maana kule ni logistic mbali sana.
Nasikiliza.
Ukipeleka gari kule kusudi ufanye Equator ilibidi ile gari ipae, lakini yani ije na ndege, lakini ikija kwa shipping za kawaida haitowahi kufika. Kwa hiyo hicho ndio ambacho kimekuwepo, watu wamepeleka entry, lakini baadaye unaona wote wamebaki. Kwa hiyo rally kamili na entry zote ambazo wamekuwa registered from ARC, wengi wameanzia hapa. Unaweza kuona Karan, Moili, Yasin Nasa, Mangat pia atacheza full season, Piero Cannobio atacheza full season, na wengine ambao wanaweza kumchallenge Karan Patel. Unaweza kuona Moili ana uwezo wa kumchallenge Karan Patel na anacheza full season, Canobbio na Mangat pia.
Na anacheza full season.
Kwa hiyo kuna driver kama watatu hivi ambao wapo kwenye top ile top cream ambayo unaweza kuona kwamba wataleta ushindani mkubwa, na Karan nafikiri atabadilisha style yake ya ku place kutokana na situation itakavyoenda kama ya mwaka jana.
Tumeweza kuona scrutineering imefanyika hapa Voi. Tumeona scrutineering ikifanyika, tumeona madereva wakiwa vilivyo, tumeweza kuona stage the way jinsi zilivyo. Ukijaribu kuangalia hicho na utayari wa madereva kabla tujakwenda kuwasikiliza.
Yes, tumeweza kuona stage zilivyo. Stage ni nzuri sana, ziko fast. Hii rally itakuwa fast, one of the fastest rally itakuwepo hii. Unaweza kuona 200, 400, 1 kilometer point 2 na iko soft, ni kama ipo ndani, kama graded, ni kama Ubena Island Estate ya Ubena, lakini yenyewe hii ipo wide alafu iko soft zaidi.
1 kilometer.
Kwa hiyo unaweza kuona pace itakuwepo na driver wata changamoto sana, na kuna watu watapata advantage kwa sababu wale ambao wenye torque pamoja na top end nao pia watafaidika sana kwenye rally hii.
Mambo ni mazuri sana kutoka hapa Taita ama Voi, tukiwa tunajaribu sasa kusubiri kuona zile qualifying stage. Tutaanza na free practice, tutaangalia, lakini tutakuja kuona vile vile qualifying yenyewe, alafu mwisho tutamalizia na shakedown kwa ajili ya wale local national ile championship.
Wananchi.
For the time being, twende tusikilize madrivers wanasemaje, wamejiandaaje. Hii ni rally, tunasema ni rally ya pili, lakini ni rally ya kwanza kwa madereva wengi katika mchezo wa ARC. Magari yako wax, yani gari zimeandaliwa. Swala la kwamba mtu amekosa muda hilo alipo.
Gari ziko proper.
Gari zimeandaliwa, yani watu walikuwa na time nzuri ya kuandaa na mambo mazuri unapata ndani ya Racing Show. After short break tutakwenda moja kwa moja kuanza kuwasikiliza madereva wanasemaje, alafu tunakuja kwenye free practice.
Car is good. We have a very worthy team taking care of our behind the scenes, so touch wood, everything is in order as always. Stages, as you know, we were here last year for the Kenya National Championship, took place in Voi, the same stages. So for me, it's quite familiar territory, and so we're looking forward to it. It's exactly the same as what we did in the National Championship last year. So we use the same notes.
So recce, we just did one loop, we just checked our notes from last season. So it was a very, very calm and easy recce also. And yeah, the plan is to at least see, judge the pack, take it easy. First, well, we'll see in qualifying. And we're not taking it easy in qualifying. Obviously, we want to choose our road position, what we've decided. But tomorrow we'll see what everyone is doing. I don't want to push too hard if I don't have to. I reserve the energy for later if I need to. But yeah, so the plan is just to be calm, not to overdo it, and take care of the car, most important.
Yeah, I mean, it's round one, so we're looking forward to the season. We need a good finish, and then we take it from there. Yeah, the roads are challenging, but quick and smooth in some places. So we look forward to it, yeah.
Yeah, the baby is ready. You have only one problem. You have one sensor of the pressure of the fuel is not working. I don't have for spare. But unfortunately, when you want to push to make anti-lag to have a power, the car is working. Only when you remove the anti-lag, the car is stopping, because you have a lot of fuel inside. So it's a risk. It's a risk for the car because it's possible to take fire. But what can you do? I don't have any spare. I go ahead like this. The wreck is very good. The road is very good, very fast. But it's not a good wreck, good rally for this R5, because it's a lot of speed, 200, 220, is a 1.9 kilometer free, 1.6, 1.4. So it's a good rally for Evo 10 this.
Yeah, definitely. It feels good, nice to be on home turf, especially Voi. Me and Adnan made our first debut together in Voi Rally, but we're looking forward to it. No, we have a good positive energy, especially in the car, outside of the car, so we're looking forward. We haven't really driven the car from Zambia, not even tested it, but hey, it's okay. We at least have a shakedown qualifying to mess around a little bit, feel the settings and see what tomorrow brings us. We learned a few things here and there during our trip to Sweden and Norway for Rally Sweden, and it's been positive. Not saying that we're going to attack, but we're going to try and have some good fun. No, of course, in Africa, a few rains can make a road that you've got used to very different overnight. So we could have some extra rain as well, and it has degraded a little bit, and some places are graded and they're a little better. So let's see, give it a good Sukuma wiki.
The road is much better than last year. There's some sections that have been graded, but we did one pass as we had notes from last time. So it was actually quite a good recce, not so tiring, very, very hot. But the road conditions are quite good. It's going to be a fast one.
Well, so far we've gone through a thorough rebuild on the car. I don't know if you've noticed, since last year we've been having problems for the turbo pipe coming off, and we've been losing a lot of top positions. Hopefully, finally now they're over. That's why we want to do the shakedown and make sure everything is good. So far, so good. Not really. They're similar. Should I say copy-paste? No difference. The only difference is there's more heat. So if you catch someone in the dust, there's no wind, it's hanging dust. So it will be a bit of an issue, but hopefully all goes well.
The R5 is ready for the battle. It's our first event for officially launching for what it has come for. And we have prepared well. We've had several trainings and rally sessions, as you can be watching on our pages. We've been able to do Machakos and Mbarara rally even to keep ourselves in touch with the car properly. It's too early, but yeah, we're catching up there. We'll be fine. The recce was good. We had an experience from Mubena, so we have a full sisal plantation. The entire event in the sisal plantations, it's very nice, very fast. Some of the sections are tricky, but you take it as it comes. Our motto still remains the same. Yeah, whether we have to finish the event as much as possible. So we'll see. We keep the pace as well. Let's see. Let's see how it goes there. We don't know how it's going to perform, but the target, like we have to go have fun first of all, and then the positions will reach there.
Yes, yeah, we're ready for the qualifying stage. It's pretty hot.
It's going to be very difficult for the crew, for our cars. It's my first time here in Voi, so it's going to be tough and challenging, but hopefully we can have a good event. The recce went well. The stages are quite, there are some stages which are quite technical. The second one is quite fast in the beginning, then it becomes rocky in some places. So you have to really take care of that. The third one is quite fast coming down, so it's a mix and a blend. It's really nice stages. Yeah. Okay, now we have 20 cars, which is good compared to what we had in Machakos. It's good to have the likes of Ian Duncan back. It's a long time since I raced with him. So yeah, and Karan is still here. I mean, he's the favorite probably to win. So yeah, we'll just try and keep the pressure up for him and try and make him be awake all the time. So yeah.
Yeah, we've obviously we didn't do the first rally, so we had plenty of time to prepare the car. But since the last rally, we were over here in Voi. Car has been behaving. We did a few tests last weekend, and the car seems to be running fine. Not really. One of the stages has gotten a bit more rough, I think because of the lack of rains. And there's a few small, small, small changes, but more or less the stages are the same as we did last year, and they're pretty fun.
Just really, we'd bought another shell already, and then we just had to put all the stuff into it. But it for sure was a bit more work than I thought. But anyway, it's hopefully now it's working well. Let's try. Some of it's fine on the really tight stuff. It's a bit slow on the high speed stuff, and the rough it should be better. But it's, I don't know. Have to remember how to drive.
Rambo. Is that my new name now? Yeah, no, it's all good so far, yeah. Shakedown, yeah, we'll just see how the car is sitting. We adjusted some camber and toe on the car to make it turn a bit more. So we'll see. Should be okay. Don't want to start first, so yeah, we have to see what others are doing.